Ninakushukuru, ni wewe yule yule uliyefufua Lazaro aliyekufa siku 4 kaburini. Ni wewe yule yule uliyeponya mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12, na hata sasa waweza kutenda. Namleta mama huyu mikononi mwako, kila roho ya udhaifu inayofuatilia tangu utosi mpaka wayo, inaachilia operesheni yako, maana wewe ndiye tabibu wa kweli upitaye matabibu wa kawaida. Achilia nguvu za uponyaji kutoka utosi mpaka wayo, kutoka utosi mpaka wayo, kila roho ya maumivu ya tumbo, ya maumivu ya kichwa na namna yoyote ile, tangu sasa kila pando lisilo na pando na Jehova ninaling'oa na kuliharibu, ninang'oa na kusambaratisha katika jina la Yesu. Ninaachilia uhai kupitia damu yako ya uhai iliyonena mema pale msalabani. Mama yako, ikiwa ulimtumia Petro na Yohana kusema na kiwete yule, naye akapokea nguvu kutoka kwa uwete akatembea, hivyo naam, si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako.
Zaidi mbele zako. Mioyo yetu ndio iliyotangulia hata kabla ya sadaka, maana imejidhabihu hata kuja mahali hapa. Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye uweza, tamalaki, thibitika katikati ya sadaka za watoto wako hawa Bwana, waliokutolea kwa moyo wa kupenda, ishara ya kuomba ushirika kupitia Roho yako Mtakatifu. Nawe Mungu uliyesema yeyote atakayekutolea wewe Mungu utampa baraka, na baraka zako hazichangamani na huzuni, na baraka zako hazina majuto kamwe. Ee Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye uweza, kwa daima sadaka unena, kama ambavyo Ibrahimu alikutolea kwa imani mwanawe pekee Isaka, naam, hiyo sadaka ilinena mema na ukambariki. Kornelio aliyekutolea sadaka, naam, ukamwokoa. Yule Dorkasi mama ambaye alikuwa akisaidia wajane hata alipokufa, sadaka zake zilinena mema. Habili vivyo hivyo alikutolea wewe Mungu, sadaka yake ilinena mema. Ndivyo Mungu yule yule uliyeahidi kutubariki, uliyewabariki wengi, hata sasa nenda kabariki. Nakemea adui mwovu shetani alaye afundishaye haribuye, hana mamlaka wala uhalali. Naleta kazi ya mikono yetu. Wengine ni wafugaji, wengine ni wakulima, wengine ni wafanyakazi maofisini, wengine ni wajasiriamali. Ee Mungu, umesema utabariki kazi ya mikono yetu, ndivyo kaachilie baraka zako katikati ya kila mmoja wetu Bwana. Wasiwepo wale walio na vijicho, waharibuo na waletao roho za mapoza, roho za hasara, roho za mikosi na namna yoyote ile. Bwana, nenda kasimame, wakemee kwa moto wako ulao, yule adui asipate nafasi, bali achilia baraka zako ndizo zikaonekana kudhihirika katikati ya maisha yetu Bwana. Ninaomba nikabidhi mikononi mwako sadaka hizi, nikafanye kazi shambani mwako kama ilivyokusudiwa. Ninaomba nikiamini kupitia Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mpandaji na wewe ndiye mkuzaji na ndiye wewe mfanyaji biashara. Katikati ya kila mmoja kazi anaifanya, aliyoitolea sehemu ya kumi ni kama bima ili kumzuia yule adui mwovu shetani ala ile hasara ambayo adui anapanga, yale mapoza ambayo adui anayatuma, zile roho za mabadilishi kutoka kwa babu, kwa bibi na kwa namna yote ile. Jioni ya leo na asubuhi ya leo, Mungu aliye mkuu, zipokee sadaka hizo sehemu ya kumi, ukaachilie baraka zako. Ninawatenga na watu wasiofaa na waunganisha na watu wanaofaa kutoka pande zote kuu za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini hata kusini. Tangu sasa Mungu kaonekane na kathibitike katikati za mikono yao Bwana, wakuone wewe Mungu uliye mkuu. Tazama sana majira haya, enda mbele yao, makao kushoto, kulia na mahali popote anapokuita Bwana, papate kuthibitika. Ee Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye uweza, saa na majira haya ulisema mwenyewe, mataifa na mataifa watapiga magoti kwao.
Mataifa na mataifa, miji na miji, makabila na makabila, kwako Bwana majeshi, ndivyo ukaachilie baraka zako zisizochangamana na huzuni wala majuto katikati yao. Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye uweza, ninaangusha kila madhabahu za ukoo zinazozuia watoto wako wasifanikiwe, kwamba wao ni wa hivyo hivyo. Naam, nainua madhabahu yako ipitayo madhabahu zote ambao ndani yake upo utajiri udumuo na wa haki, ndiyo ukakamilike katikati ya maisha yao. Ee Mungu uliye mkuu, simama tangu sasa, kama ambavyo ilionekana kwa wale walioenda kupanda mikanda, walikuwa na huzuni, lakini wakati wa mavuno walirejea na kicheko. Ndivyo katikati yao warejeapo tena makazini mwao, warejeapo tena.
Nitasema,
Nitasema ndio,
nitasema,
nitasema ndio,
oh, ndiyo Bwana.
ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Haleluya, haleluya, haleluya! Hiyo inampa utukufu Mungu. Tuketi. Maana ukitoa sauti ya chini unaweza ukafanana na watu ambao wako pale karibia na mochwari au wapo karibu na ICU, wanauliza mgonjwa wetu anaendelea hivyo, wananong'ona kidogo. Lakini sisi Mungu ametujalia afya, ametujalia uzima, tuna kila sababu ya kupaza sauti mbele za Bwana. Anasema kila kiumbe chote kipige kelele mbele za Bwana. Kama wewe mwanadamu utanyamaza, atainua hata mawe yapige kelele. Kienda mtoni utasikia kelele ya maji yakibubujika, kelele zile zinamtukuza Bwana. Kienda ndege wa angani nao wanapiga kelele, wanamtukuza Bwana. Miti nayo vivyo hivyo, upepo wakati unapulisha naye inapiga kelele, inamtukuza Bwana. Mimi na wewe tunani hata tusimtukuze Bwana? Awali yoyote niendelee kumshukuru Mungu, Mungu wa upendo aliyetukirimia upendo upitao upendo wa wanadamu. Inawezekana kuna watu walitamani tusiamke, lakini Mungu yeye sio Mbinyi, sio Mwenga, sio Selenga, ametuamsha, tumeamka salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walizuia leo hii wewe usifike, lakini umefika kwa mkono wa Bwana. Basi mimi na familia yangu tu wazima wa afya na tumeendelea kumwona Mungu akitupigania. Asante Baba Askofu na Mama Askofu kwa ajili ya maombi yenu. Tumeendelea kumwona Mungu, lakini pia asante kanisa kwa ajili ya maombi yenu. Tumeendelea kumwona Mungu katika maisha yetu. Kuna surprise. Sema surprise. Na Yesu ndiye wa surprise. Yaani yeye huwa hafanyi vitu visivyo vya kawaida. Wanadamu na dunia inaweza kufanya vitu vya kawaida, lakini Yesu yeye anafanyaga vitu ambavyo, haleluya. Sijui wenzangu wamuone kama surprise. Tunao ulinzi wa kimwili. Haleluya. Na ulinzi huo hatujaanzisha sisi, alianzisha Mungu mwanzo. Anasema alipoona vitu vyote vimekamilika, akaruhusu jeshi lipate kuvilinda hivyo alivyovikamilisha. Lakini mwanadamu aliposumbua tu, jeshi likarudi kazini, akasema kaita makerubi, wakakaa pande wa kushoto na upanga unaokata kote kote. Haya, Adamu na Hawa toka. Haleluya! Kwa hiyo usishangae kuona jamani, makamanda tena wapo ibadani. Usishangae, ni tangu uumbaji wa Mungu aliona kuna haja ya kuwa na Jeshi litakalopigana vita si rohoni, mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini tupo vizuri rohoni, lakini pia tupo vizuri mwili. Na asubuhi ya leo najua kamanda ndiye atakayetuhudumia. Kama sisi tutaongeza kidogo. Haleluya! Kama tumefurahi, kabla sijamuinua baba askofu na mama askofu atusalimie, baada hapo tumkaribishe mgeni wetu. Hebu tupashe makofi yale ya maana.
Wanataka kwenda kupigana. Halo, wakati wamefika pale, Mfilisti ana heshima yake, anafikiria kwamba huyu Mwisraeli ni nani nampiga. Lakini na Waisraeli nao wana heshima yao, wanafikiria huyu Mfilisti ni nani tutampiga.
Biblia inasema wakati wameendelea na mzozano, likatokea jitu moja linaitwa Goliath,
ambalo katikati yake ukilitizama, anasema lilikuwa mikono mitano sita, mikono sita, yani urefu wake mikono sita. Kwenye kichwa limevaa shaba, hata ukituma silaha haiwezi. Mabegani limevaa, miguuni limevaa. Kwa hiyo hata ukisema utume silaha haiwezi kumwangamiza.
Halo.
Jeshi likajipanga, Sauli akapeleka jeshi, wale wastani wakiwemo na watoto watatu wale wa mzee Yese, kiwemo Eliabu, Flati na mwenzake, wakaenda kule. Ndani ya siku 40 lile jamaa linakuja linawatukana Waisraeli na jeshi, wakimuona tu wanaogopa, wanakimbia. Nini wanakimbia? Heshima ile ya Mungu imeondoka. Haleluya, haleluya. Siku 40 wamezidi kufanyaje?
Kutukana. Oh, akatumwa mtu Samueli, akaambiwa nenda kwenye nyumba ya Yese, kule kuna katoto ambako natamani ukapake mafuta kawe na heshima, kailete heshima kwenye taifa hili la Israeli.
Alipofika akaangalia Eliabu anakuja na dunda, amepiga mavazi ya kijeshi,
akasema atakuwa ni huyu. Mungu akasema hapana.
Kaja kaka mtu tena, akasema hapana. Akaja wa pili, hapana. Watatu, hapana. Mpaka wa sita, wa saba, hakuna. Akasema watoto wameisha kabisa.
Angalia sasa heshima ya kiwanadamu. Baba anasema kapo katoto kadogo na kenye kanachungaga kondoo.
Kwa hiyo kenye kazi yake ni kuchunga nini? Halo? Akasema mlete. Alipo wakati ameenda kule,
ona heshima ya Mungu ilivyo.
Kabla hajaendelea kusema, akasema jamaa, hata kama baba amesema nikatoto nikachunga kondoo, hapa hatutaketi mpaka kafike. Maana yake nini? Ni heshima.
Sijui unanielewa? Kamanda hapa anajua
mkubwa akifika hawezi kukaa. Kwa nini hawezi kukaa? Kwa sababu huyu mkubwa anastahili heshima. Wale kaka zake yawezekana walikuwa wanamwambia dogo, tupishe hapa, tumefika si kaka zako. Halo? Lakini siku hiyo kibao kikageuka kwamba yule dogo ndiye anawasimamisha, hatukai mpaka kafika. Kanafika hakana lile wala lile,
anasema yeye haka ndio nilikorithiwa, kapake mafuta.
Halo? Sijui unanielewa? Alipopaka tu mafuta tayari ile heshima ikaendelea kuonekana. Siku moja baba akasema, peleka chakula kwa kaka zako, wapo kule kwenye vita, maana wanahangaika kwa ajili ya kuleta heshima katika taifa letu la Israeli. Walipofika tu pale, kaka zake wakakaona wana hasira, wakasema wewe katoto tunakajua wewe una kiburi siku zote, umekuja kutafuta nini huko?
Yaani wanakaona siku ile walikaa hawakukaa mpaka kalipofika, lakini leo bado wanamuona mdogo. Halo, siku na mtu ananielewa.
Kwenye ukoo wako
anaweza akakuona kama ni mdogo,
lakini kama una heshima ya Mungu, wapo watu ambao watakuja.
Sema huyu Mfilisti ni nani anayewatukana na kuwatabisha siku 40? Ndugu zangu wanakuwa wana wasiwasi, wana hofu. Wakati anasema vile, Mfilisti tena akatokea. Wale waliokuwa sasa dogo na kiburi wakakimbia, ni wanajeshi. Lakini dogo akasema, sikilizeni, Sauli utafanya nini? Akasema nitakupatia binti, nitakupatia vitu vingi tu, pigana naye. Akasema haya, nenda katafute mavazi. Halo, kaenda kutafuta mavazi, vaa kama anavyovaa wengine, ili kumpatia ile heshima. Akifika pale Goliathi achanganyikiwa, aseme kuna mwanajeshi nakwenda kupigana naye. Dogo akazicheki zile nguo akavaa, akaenda, akasema hapana, kule porini napochunga, napopigana simba na dubu, sijawahi kuvaa hayo mavazi, na hii inawezekana ni heshima ya kidunia, wacha natoa, naenda kama nilivyo kupitia heshima ya Mungu. Na ikiwa Mungu atanikubalia huyu mtu nitampiga. Asubuhi kweupe. Alipofika akarusha jiwe hili. Halo, kilichompiga ni heshima, sio yeye. Wewe yapo mambo ambayo unaona ni magumu, lakini kama ipo heshima ya Mungu kwa hakika Mungu hawezi kukuacha. Mungu ni yule yule jana, leo na kesho, hatobadilika. Aliyemsaidia Daudi kumpiga Goliathi na kuleta heshima katika taifa la Israeli kwa siku 40 wanateseka kwa matusi machafu. Ndiye huyo huyo atakusaidia na wewe katikati ya asubuhi ya leo ukiamini. Ili mradi tembea katika mapenzi ya Mungu. Mkumbatie Mungu. Unaenda wapi? Mkumbatie. Kusoma tunasoma, lakini haviwezi. Kuna watu wengi wamesoma lakini hawajaajiriwa. Kwa nini hawajaajiriwa? Heshima ya Mungu imeondoka. Halo. Kuna wengi tunafanya kazi lakini kazi zile hazitupi tija. Halo. Kwa nini hazitupi tija? Kwa sababu heshima ya Mungu imefanyaje? Wengi tuliingia katika ndoa tukiwa na amani na upendo, lakini saa hii ndoa haipo, amani haipo, kwa sababu ya ile heshima ambayo Mungu alisema ndoa inaheshimiwa na watu imeondoka. Umebaki upendo wa kiwanadamu. Sasa mlikuwa mabinti na kijana, sasa hivi mmezeeka, hamuonani tena kwamba ni watu wazuri, mnaonana ni watu wabaya. Haleluya! Ndio naona mtu anasema naongeza bibi kwa sababu heshima ile ya kwanza ya ndoa imefanyaje? Na ndiye Mungu anatoa hiyo heshima. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa? Na heshima ya Mungu ikiondoka, hakuna utakachofanikiwa. Mahali popote utakapoingia utaonekana kama kagarogosi, utaonekana kama kamdori. Halo, maana hauna utisho. Kamanda hapo saa hii anatisha kwa sababu namna alivyo. Angalia hapo jeshi lipo nje hapo, gari linalotembea, mtu anaogopa. Sasa nisikilize kisa hiki ndio tumemaliza. Afisa mmoja alikuwa mkubwa sana pale Dar es Salaam, akawa ametengewa chumba maalum kwenye ghorofa, kwamba yeye wakati wowote na wala hajaomba, wakati wowote akifika Dar es Salaam, kama ni chake aende afanyaje, apumzike hapo. Lakini siku umri umeenda akastaafu, alivyostaafu, sina cheo jamani, kinafanyaje? Kile cheo anabeba mwingine. Sasa siku ametingwa, akasema ngoja nimpigie ndugu yangu, na yeye ana taarifa kwamba huyu mtu amefanyaje, ameshakabidhiwa huyo mtu mwingine kwamba okay, sasa hivi mwenye cheo hicho ni fulani, maanake chumba hicho ni cha huyo. Anapopiga simu anasema bwana, vyumba vimejaa. Haleluya! Kwa sababu ni heshima ya dunia ambayo inapita. Kwa imani sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wewe ni yule yule jana, leo Sema na watu hapo,